Enda kwenye tuzo inasema wimbo bora wa Bongo Flava, alafu kuna mtu ameimba amapiano, japokuwa Bongo Flava unajua bado tunajitafuta sana. Ukisikia nyimbo kama Zuena Diamond unasema hii ndio Bongo Flava sasa. Lakini tumekuwa tunatohoa kutoka kwenye miziki mingine, lakini kiuhalisia kama kwenye hilo shindano kuna mtu ambaye ameimba ile Bongo Flava ambayo sisi tunaijua, au sio bwana? Sio ya kutohoa tohoa, umechukua huku umechukua huku. Alikuwa na nafasi ya kuweza kuchukua huyo mtu, na ukiangalia wimbo wa Mbosso huyu hapa ambao ulichukua wimbo bora wa Bongo Flava, unaangalia kabisa ni Bongo Flava kweli, umeelewa vizuri? Ni tofauti na DX ambao kiuhalisia ina amapiano na South Africa ndani yake, so that is.
South Africa.
Lakini kingine cha msingi ambacho watu inabidi wajue ni kwamba kuna tuzo ambazo sisi wenyewe majaji tulipiga kura, lakini namna ambavyo zilienda kutangazwa pale zilitangazwa tofauti na ni chache kiuhalisia. Lakini pia ukiangalia hata tuzo ya director bora tulikubaliana kuifuta kwa sababu wale madirector kiuhalisia walikuwa hatuwezi kuwatangaza duniani kwamba hawa ndio madirector bora kwenye nchi yetu.
Alikuwepo Hanscana lakini.
Kwenye mle hakuwemo Hanscana, mdogo wangu kasoma ile category,
Okay.
Vipi kuhusu kolabo bora?
hakuwemo Hanscana.
Nitongoze na Naogopa. Kwa mtazamo wako.
Nitongoze na Naogopa, ukiangalia tunaangalia vitu vinne. Cha kwanza tunaangalia ngoma ilivyo hit numbers. Ukiangalia numbers za Nitongoze na Naogopa unagundua Naogopa haifiki kwenye hizo numbers. Tunaangalia muda au sio bana, surviving, namna ambavyo imesurvive ngoma. Umeona bana, utagundua hilo. Lakini ukiangalia kitu kingine utaangalia namna ngoma ilivyosambuka mtaani, au sio bana, kilivyo yani ilivyokamata kijiji, utagundua Nitongoze imekamata kijiji zaidi, au sio bana. So kiuhalisia watu wengi walikuwa wanapenda Naogopa ipate nafasi, lakini Nitongoze is the best, ilishinda Naogopa kila kitu. Hakuna sehemu ambapo Naogopa ilipenetrate hata kwenye video. Ukiangalia video ya Nitongoze na Naogopa unagundua kuna utofauti.
Sawa, Baba Levo, ni ulipokeaje posti ya Professor J baada ya kuposti kwamba anaendelea vizuri na afya yake sasa hivi inaimarika?
Sawa, Baba Levo.
Professor J ni mtu ambaye hagombanagi na mtu. Mimi sijawahi kuona Professor J anagombana na mtu. Tulikuwa tunamuombea wakati anaumwa, tumemposti, tumemwombea kwa Mungu. So ukisikia Mungu amejibu maombi yenu, mnasema ishara Mungu ni mwema. Tunashukuru kwa kile ambacho kimetokea. Yes.
Sawa, Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ulikuwa unapinga sana mahusiano ya Marioo na Paula. Na ulishawahi kumshauri kabisa hadi Marioo kwamba hapo angalia, hii familia inaendekeza sana pesa kuliko hayo mahusiano yenyewe. Lakini kuna siku niliona ulikuwa live ulikuwa na Marioo, lakini Marioo alikuwa na Paula, mlikuwa Insta live mnaongea. Ni tayari umesha appreciate mahusiano yao?
Maana ulimwaga sifa kidogo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukimshauri mtu kwenye mahusiano akayakazania, mnaungana naye mnaendelea. Kwa sababu sasa mnafanyaje? Ni mtu amesema hataki kuachana na huyo mtu ambaye yuko naye. So jukumu letu sisi kukomalia, achana naye, achana naye, achana naye, hapana. So kama mtu amependana unawapa nafasi waendelee. Wakivurugana utakuja huku utasema nilikwambia, sio nilijua. Maana uswahili na unafiki ni kwamba hii nilijua tu. Kama ulijua mbona ukusema? Mimi nitamwambia nilikuambia, haukunisikiliza. So kwa sasa hivi Marioo anaonekana na Paula ni kama ni wapenzi wako katika mambo ya raha duniani. So tumeungana nao na tarehe 12 tutakuwa pale. Tumekubaliana kwamba, nimekubaliana na Marioo kwamba tutazima kila kitu. Hakuna msanii, hakuna chama, hakuna nini kitakacho penetrate siku ya tarehe 12. Viongozi wote wa vyama, wasanii wote Tanzania na nje ya Tanzania, mabenki yote, kila mtu atakusanyika pale warehouse kwa ajili ya kwenda kusikiliza mziki wa fundi mziki Marioo.
Balevo,
Utakuwepo?
Nitakuwepo pale.
kuna watu ambao wamemwona jana Kajala akiwa nyumbani kwa Marioo.
Ni mama mkwe wake, kina ubaya gani?
Watu wamechukulia kama Kitanzania ama kimaadili ya Kiafrika sio sawa. Kwa upande wako unaionaje hilo?
Sio sawa vipi Kajala kwenda kwa Marioo kama kweli Marioo ana mahusiano na Paula? Si mama mkwe. Anaenda kule anapika maharage, wanakula, maisha yanaendelea. Ina ubaya gani? Hamtaki aende. Kajala unamjua vizuri, kwa mtoto wake lazima aende akachunguze humo ndani, je, hakuna kisunga ununi? Yuko sawa.
Bana Baba Levo, sawa.
Mimi nashukuru sana jamani. Haya, poa.